Safi, kwema.
Kwema, sijui wewe.
Safi bwana, kwa majina yako matatu tuambie.
Kwa majina naitwa Hussein Sudi Bomola, ni mkazi wa Ng'ambo Rumemo, Rumemo A.
Sawa, je, ulishawahi kusikia au kuona dawa ya 4A9?
4A9 nilishai kuisikia na watu wanatumia, lakini kwa Rumemo hii manake wametumia watu wengi na inawasaidia.
Sawa, kiuhalisia kama wewe umeshaona tayari kuna watu wengi wametumia na ushuhuda unao kwa watu tofauti tofauti ambao wametumia. Je, unawaambia nini watu ambao wametumia lakini pia wengine ambao hawajatumia 4A9?
Kwa ambao waliotumia wanasema kweli dawa inawasaidia, ambao hawajatumia hao wanakuwa wengine wana mashaka kwamba dawa haitibu au inatibu. Lakini kwa mimi na ushuhuda wangu nafahamu kwamba dawa imefanyeje, dawa inasaidia na inatibu na dawa ipo vizuri.
Sawa, kipi Dr. Msigwa unamshauri akiongeze kwenye 4A9 ili iendelee kufanya kazi katika ubora zaidi?
Tulikuwa napenda kwamba 4A9 itengenezwe kwa ubora mzuri ambao itakuja kuweza kwamba kukadi kwenye maduka ya dawa ili mradi sisi tuweze kuipata kwa urahisi.
Sawa, je, wewe mwenyewe ulishawahi kuitumia 4A9?
Sijawahi kuitumia.
Sawa, je, endapo kama kutakuwa kuna tofauti yoyote katika mwili wako au kuna tatizo yoyote katika mwili wako, je, upo tayari kutumia 4A9?
Niko tayari kutumia kwa sababu ni dawa ya asili na haisumbui na haina madhara yoyote.
Sawa, wapo watu wengi ambao wametumia 4A9 lakini wameshatoa ushuhuda tofauti tofauti katika mikoa tofauti tofauti katika nchi ya Tanzania. Kiujumla, wananchi wote au Watanzania unawaambia nini kuhusiana na kwenda kutumia dawa hii ya 4A9?
Nawaambia tu wawe tayari kuitumia dawa hii ya 4A9 kwa sababu imefika Ifakara muda mrefu na inafanya kazi kwa muda mrefu. Kama ingekuwa haitibu na wala ingekuwa inasumbua mpaka leo isingekuwepo. Na washauri watu wa Mahenge, Mlimba, labda ni Malinyi, wao pia wafanyeje, waweze kuitumia hii dawa na sehemu zinginezo, kwa sababu dawa inasaidia, na kama ingekuwa haisaidii maana yake isingekuwepo mpaka leo 4A9 Ifakara.